Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, yaani LATRA, imeidhinisha jumla ya kampuni 10 za mifumo ya tiketi mtandao iliyokidhi vigezo vya kutoa huduma hiyo, huku ikizitaka kampuni zilizoshindwa kukidhi matakwa ya kisheria kurekebisha mapungufu waliokuwa nayo. Mohamed Sukuzi na taarifa zaidi.
Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano LATRA Salum Pazi amezitaja kampuni hizo, huku akisisitiza wamiliki wa mabasi kutumia mifumo ya tiketi mtandao iliyoidhinishwa na LATRA.
Jumla ya mifumo 10 ya tiketi mtandao imekidhi vigezo vya kisheria na kuidhinisha kuendelea kutoa huduma. Namba moja, nitasoma jina la mtoa huduma na jina la mfumo wake, kwa maana jina la biashara ambalo linatumika kwenye ile application. Namba moja ni AB Courier Express Limited, ambayo jina la mfumo wake ni AB Connect. Namba mbili, Basbora Company Limited, jina la mfumo ni Basbora. Namba tatu ni Hashtag Tanzania Limited, jina la mfumo ni MySafari Ticket. Namba nne ni Iishe Company Limited, jina la mfumo ni Iishe Company Limited. Namba tano ni Logics Company Limited, jina la mfumo ni Msafiri. Namba sita ni Mkombozi Infotech Company, jina la mfumo ni Basbora, jina la mfumo ni Baspoa. Namba saba ni Otap Agency Company Limited, jina la mfumo ni Otap. Namba nane ni Sepatec Company Limited, jina la mfumo ni Afritech. Namba tisa ni Voltic Tanzania Limited na jina lake la mfumo ni Voltic Tanzania Limited. Wa mwisho na wa 10 ni Web Corporation Limited ambalo jina la mfumo wake ni Web E-Ticketing. Mifumo mingine yote ya tiketi mtandao ambayo haipo kwenye orodha niliyoitaja ya hawa 10 imeshindwa kukidhi vigezo vya kisheria.
Nikiripoti kutoka hapa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA jijini Dar es Salaam, mimi ni Mohamed Sukuzi na hii ni ZBC.
Asante sana Mohamed Sukuzi kwa taarifa yako hiyo. Kamati ya fedha wilayani